Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is. Record yake inaitwa Zima bana, produced by award-winning producer Jeremy Producer bana, all the way from Smartlink Records, Snacks Vegas. Uzalendo kwanza, biashara baadaye. Uzalendo kila siku, Fiesta Afrika kila siku. You know that already, man. Asante. 0708633455 SMS 9 tunazima zima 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 kwa sana, kwa sana, ndio maana naiweka kwa sana.
Moyo wangu unaumia yeah.
Mashida za niandama, nashindwa nitafanya nini.
Kwa sana ndo maana nimeleta kwa sana, kwani shida zaniandama, nashindwa nitafanya nini, nazamia kwa magoti, bora tu kuamini.
Ina ngoma nzuri kabisa bana, mashairi mazuri, inapendeza. Tunazima zima hivyo. Tukiingia kwenye nao ya pili kwenye Fiesta right now, maisha na muziki. Of course unasikiza 99.0 Hero FM au unisikizi mimi. Naitwa Caleb Koyo, presenters Vice President, presenter pekee mwenye size na wapo my idea venye unafaa wajihandle kabisa town. Once amazing, always amazing. Tuingie kwenye story ya Magix Enga kwenye Now You Know ya pili. You understand, kama few days ago ilitokea kabisa video kwenye social media kuhusu of course arrest fulani ambao apparently, kama ni allegation bado, of course news imesambaa, you understand. Kenyan music producer Magix Enga inasemekana kwamba jana alikuwa apprehended na polisi, siko sure kama ni polisi bado, allegation hizi kabisa, alongside producer wake Morris. Of course circumstances ambazo zilileta kabisa story kama hizi zi happen bado haziko very clear, lakini video ambayo ilisambaa kwenye social media ulisikia kwenye Now You Know ya jana, moja kati ya polisi ambao walikuwa pale walikuwa na earring kwenye masikio yani, na ni kitu ambayo of course maybe ni polisi ambao anapenda starehe ama kitu kama hiyo, lakini ni unprofessional. Ndio maana watu wana question kwamba hii hapa inaweza ikawa ni stunt fulani, publicity stunt ambayo Magix pengine anakuja nayo, ama inaweza ikawa ni kweli. Lakini leo naomba kabisa tuangalie angle nyingine, twist nyingine kwa hii story. You understand bana. Of course kama kuangalia wasanii ambao wako kwenye industry, are they talking about this story ama wenye madhan?
Yeah.
I think hapo pia inaweza turuhusu ama inaweza tupa angle nyingine tuelewe ni kweli huyu mwana ako apprehended na watu ambao hawajulikani ama nini. So far so good, kama alishikwa na polisi tungejua police station, tungejua alipelekwa wapi, lakini mpaka saizi unknown, undisclosed location. Of course moja kati ya watu ambao Magix Enga amefanya nao kazi ni Khaligraph Jones, a lot of records kabisa bana, ameproduce naye mpaka album yake mwenyewe amefanya naye. So kama kweli huyu mwana ako arrested, OG Khaligraph Jones angekuwa moja kati ya watu ambao wamepost kabisa kwenye Instagram yake kwenye ile hashtag ya free Magix Enga ile, you understand. Lakini mpaka sasa OG hajapost anything kuhusiana na hii story, kumaanisha kwamba bado hajaamini kweli story kama hizi zina happen. Pengine he does not believe in that. King Kaka Teriko Mbima of course amefanya naye kazi Magix Enga Dundaing, na pia kwenye album yake Islando Royalty amefanya naye kazi fulani amazing. King Kaka bado kweli kweli hajapost kitu yoyote kuhusiana na story ya Magix Enga na vitu kama hivyo. Nani tena amefanya kazi na Magix? Of course Magix amefanya kazi na wasanii wengi, lakini so far so good hakuna mtu yeyote ambaye ameongelea story yake kwenye circles za industry, kupost kwenye Twitter, Instagram na vitu kama hivyo. Of course inatuonyesha kweli kweli kwamba inaweza ikawa ni publicity stunt fulani ambao wanajaribu kufanya, lakini kama ni stunt, it's a very bad stunt yani. Somebody tell Magix Enga. Na kama sio stunt, inafaa wakuja wakiwa safe, wakuwe fresh, aendelee na kazi, isikuwe stunt, sababu anaweza akapoteza kabisa fan base fulani ambao walikuwa nao, anaweza akapoteza kabisa mabrand ambazo of course walikuwa willing kufanya kazi na yeye na vitu kama hivyo. Asichafue kabisa bana. Nayo ya pili bado hajulikani yako wapi, na bado kabisa wasanii wote hawaongei. Ni different case na kina Rostam, Roma, wakati anakamatwa na watu wasiojulikana, wale wako wa polisi, ni watu wasiojulikana, you understand. Lakini hapa inasemekana ni polisi, lakini polisi wenye wanavaa studs na ma earring, I don't know kama polisi wa Kenya siku hizi wanavaa studs. Polisi ametoboa masikio mpaka anatembea na hiyo nini kwa I don't know kama polisi wa Kenya wako hivi. Is there any policeman mwenye anasikiza kipindi saa hizi? Tell me. Mnavaa siku hizi nini no? Jamii naona kama traffic police peke yake. Pengine kuna special Special inaitwaje, segment ya police unit ambao wanavaa ma stud na vitu kama hivyo. Aight, chukua kabisa bana, tuwaombee warudi salama kama sio stunt, na kama ni stunt, hiyo ni stunt ambayo ni ya ovyo kabisa bana. 0708 633 455. Tunazima zima, tunazima zima right now. Saa 6 dakika 48 right now. Kijana mdogo Alex anasema thanks kabisa.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.